Jamaa ameniuliza kwamba kwa nini mimi nafanikiwa, kwa nini naweza kutoa kazi ikaenda. Mimi si mwanamuziki mkubwa kuliko wanamuziki wote. Mimi si mwanamuziki ambaye naweza kuimba kuliko wanamuziki wote. Kuna watu wakiimba hapa mnaweza mkaogopa mkajua nyoka wanaweza katoka sehemu wakaja. Kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuruhusu roho yako kusaidia kila aliyekuwa na shida mbele yako. Si Alikiba tu peke yake. Barnaba ametoka mikononi mwangu, Rich Mavoko ametoka mikononi mwangu, Nandy na wengine wote kina Marioo wote wametoka mikononi mwangu. Wengine sitaki kuwataja hapa, lakini wote wametoka kwenye mikono yangu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Napenda kuwashukuru kwanza kwa kufika hapa, kwa sababu jambo la Ali ni jambo letu sote. Asanteni.
Japo kuna swali moja umelikwepa, najua uwema wote umeufanya. Dully, tupo kuwasaidia watu, mazuri yote umeyafanya haya. Nilikuuliza swali gani na ukalijibu vipi? Lile ndo wapi hapo watu walisikie? Nilikuuliza hivi jamani, wakati tuko nje nilimuuliza Dully maneno yafuatayo: unatumia njia gani au unapita mlango gani unakuwa relevant kwenye mziki wa kizazi cha sasa hivi? Kwa sababu tumezoea kuwaona wakongwe au watu walioanzisha muziki wanakuwa wana struggle sana kushindana na vijana wa sasa hivi. Ulinipa jibu gani?
Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa. Sasa nilikuwa nataka maana hiyo, nenda kae. Nilikuwa nataka kwa sababu ya maana hiyo, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.